Huku mtandaoni kuna kipande kifupi cha video ambacho kinaendelea kusambaa kwa kasi kikimwonyesha msanii wa muziki wa Bongo Flava Dogo Janja akifanya interview kwenye kituo cha Radio Wasafi FM, na ilikuwa ni siku ya jana Jumapili ya tarehe 9 ya mwezi huu wa 6, na alikuwa anafanya interview kwenye kipindi cha Weekend Fresh. Na kwa siku ya jana Dogo Janja kwenye interview ambayo ameifanya pale Wasafi aliongea vitu vingi sana, ikiwemo masuala yake ya muziki lakini pia maisha yake nje ya muziki. Na moja kati ya kitu ambacho kwa siku ya jana Dogo Janja ameweza kukigusia ni kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Queen Lina. Tunafahamu kwamba Dogo Janja hivi sasa yupo kwenye mahusiano pamoja na Queen Lina ambaye ni mke wake mtarajiwa kama yeye mwenyewe ambavyo anakuwa anasema. Na kitu kizuri ni kwamba tayari wameshabahatika kupata mtoto mmoja kwenye mahusiano yao, na soon muda wote tutarajie kwamba Dogo Janja pamoja na Queen Lina usishangae kuweza kuona kwamba wanafunga ndoa muda wote ule. Sasa siku ya jana Dogo Janja wakati akifanya interview pale Wasafi FM, kuna maneno ambayo aliyatamka na alisema kwamba pesa zake zote ambazo anazipata kutoka kwenye muziki, lakini pia zile ambazo anazipata kwenye biashara zake nyingine, zote anampa mpenzi wake Lina ili aweze kuzihifadhi, na pale ambapo labda anahitaji fedha kwa ajili ya matumizi binafsi, basi anamfuata mpenzi wake Lina ili aweze kumpa fedha kwa ajili ya matumizi. Sasa hii ni kauli ambayo imewafanya watu wengi sana kuweza kumjibu Dogo Janja, wengine wakimpa ushauri kwenye mahusiano yake, lakini wengine pia wakiweza kumkosoa kwa hicho ambacho anakifanya kwenye mahusiano yake, kwamba pesa zake zote zinamilikiwa na mpenzi wake, na pale ambapo anahitaji fedha kwa ajili ya matumizi, basi anamfuata mpenzi wake ili apate fedha ya matumizi. Nitakuwekea sauti ya Dogo Janja hapa umsikilize kwa kile ambacho amekiongea kwa siku ya jana, na akisema kwamba pesa zake zote zinahifadhiwa na mpenzi wake. Lakini wewe mtazamo wako upoje kwenye hili, kumwamini mpenzi wako aweze kukuhifadhia pesa zako? Kwa sababu wengi wanaamini kwamba pale mahusiano ambapo yatafikia tamati ndipo shida ambapo itakuja kujitokeza.
Kama mimi hapa, mimi pesa zangu nahifadhi kwa mpenzi na naamini ziko salama. Yes, of course, kwa sababu pia mimi ni mtu ambaye huwa naishi na malengo sana. Kwa mfano naweza kusema labda this year labda nataka niwe na new house. So naweza kuanza kusave, naweza kusave, na yeye ndo mtu ambaye huwa ananisaidia sana kuniongoza kwenye masuala ya kipato, yani matumizi. Unajua sisi watoto wa